Naam, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi pendwa cha Manukato ya Sifa, ambapo tunapata wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu hapa hapa Manukato ya Sifa. Na leo moja kwa moja tutakwenda kuangalia maandiko machache ambayo yanatupa picha ya unyakuo, na kumekuwa na taharuki kubwa na mjadala mkubwa kwamba kuna watu wengi hawaamini kwa habari kabisa za unyakuo na wanasema kabisa unyakuo hakuna, lakini kuna wengine wanasema kwamba kanisa litapitia kwenye ziki kuu wala halitanyakuliwa. Lakini leo tutaenda kuangalia mifano ya maandiko machache na mifano ya Bwana Yesu Kristo aliyotuelezea kwa habari ya kanisa kutopita katika kipindi cha ziki kuu. Na pia tutakwenda kuangalia Mtume Paulo katika mojawapo ya nyaraka ambazo alikuwa anafundisha kwa habari ya unyakuo na kwa habari ya kwamba kanisa halitopita katika hiyo ziki kuu. Tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa pili ambacho kitatupa mwongozo. Wathesalonike wa pili sura ya pili, tutasoma kuanzia mstari wa pili mpaka huo wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya pili 2 hadi 8. Biblia yetu inatuambia kwamba Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili, tutaanzia mstari wa pili. Biblia inatuambia kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hivyo? Mstari wa 6, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Nataka tuzingatie mstari wa 6. Biblia inasema na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Unaona Biblia inatuambia mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo kuwepo kwake. Sasa hapa Mtume Paulo anatuambia kwamba siri ya uasi inatenda kazi, lakini inafanya kazi kwa siri. Kwa sababu gani inafanya kazi kwa siri? Yupo anayezuia, na ni kanisa ndio linalozuia utendaji kazi wa mpinga Kristo sasa hivi. Ili mpinga Kristo afanye kazi kwa uwaziwazi, sio kwa siri, ni lazima kanisa kwanza liondolewe. Kwa mujibu wa mafundisho ya Paulo, lazima huyo anayezuia aondolewe. Biblia inasema ndipo atakapofunuliwa. Sasa mpinga Kristo atakapofunuliwa, atakapotenda kazi hadharani, ni kipindi kile ambapo atakapoenda kukaa katika hekalu takatifu ambalo litakalojengwa huko Yerusalemu na Wayahudi, atakapoenda kukaa na kujiita kwamba yeye ndiye Mungu. Ndio maana Mtume Paulo akasema yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sasa hicho kipindi ambapo mpinga Kristo anakwenda kukaa katika hekalu na kutaka kuabudiwa, hicho ndicho kipindi kitakachofungua ziki kuu, kwa sababu hapo tayari atakuwa kashafunuliwa, atakuwa anafanya kazi hadharani baada ya kanisa kunyakuliwa au watakatifu wa Mungu kunyakuliwa. Ndipo mpinga Kristo atakapoanza kufanya kazi kwa siri, ndio atakasababisha ziki ije, kwa sababu ziki kuu ipo katika majuma 70, juma la 70 la mwisho la Danieli, ndio ziki kuu iko ndani humo. Na hiyo ziki kuu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo mpinga Kristo katika miaka 3.5 ya kwanza atafanya agano la amani. Baada ya hiyo miaka 3.5, ipo miaka 3.5 mingine ambayo ndio itakuwa ina taabu na mateso ndani yake. Sasa kabla ya yote hajatokea ziki kuu, kanisa litakuwa tayari lishaondolewa, kwa sababu kanisa ndio linapinga utendaji kazi wa waziwazi wa mpinga Kristo mpaka litakapoondolewa kwa mujibu wa Mtume Paulo. Unyakuo lazima utaanza kwa sababu kanisa au watakatifu wa Mungu hawatapita katika hiyo ziki kuu. Na ziki kuu Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli kwamba hiyo ni taabu ya Yakobo, maana yake taabu ya taifa Israeli. Ndio maana Mungu alisema katika siku hizo nitawaletea watu wangu taabu. Yaani hiyo ziki kuu ni kwa ajili ya kulitengeneza taifa la Israeli wamwamini Bwana Yesu, kwa sababu mpaka leo 90% ya taifa la Waisraeli hawaamini kama Yesu alishawahi kuja duniani, hicho kitu hawaamini. Ndio maana Yesu alisema nalikuja kwa walio wangu, walio wangu wakanikataa. Kwa hiyo Yesu akamwambia atakuja mwingine kwa jina lake, yaani waliokuwa wanasema Yesu atakuja kwa jina lake na watamkubali, alikuwa anamzungumzia huyo mpinga Kristo. Kwa hiyo wao wana wa Israeli au Wayahudi, taifa la Israeli, mpaka leo wanaamini Yesu hajawahi kuja duniani. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana Biblia inasema hivi, ndipo atakapomkumbuka yule aliyemchoma na kabila zote wataomboleza. Kwa hiyo Waisraeli baada ya mpinga Kristo kuwageuka na kuvunja ile agano la amani aliloliweka la kwanza kwenye kipindi cha miaka 3.5, ndipo atakapomkumbuka yule waliomuua miaka 2000 iliyopita kwamba yule ndiye alikuwa. Ndio maana Yesu alisema na alikuja kwa walio wangu, walio wangu wakanikataa. Kwa hiyo unyakuo utaanza. Ngoja tumwangalie Bwana Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura 24, Mathayo 24:37 hadi 42. Biblia inasema hivi, Mathayo 24:37 hadi 42. Kesheni, mstari wa 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja anatwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Ona sasa Biblia inatuambia, Yesu anasema hivi, siku zile za Nuhu, wakati watu wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, Nuhu aliingia kwenye gharika. Baada aliingia kwenye safina. Baada ya kuingia kwenye safina ndo gharika ikaja. Maanake kabla uharibifu hujaja, Nuhu alitolewa kwanza, ndo uharibifu kaja. Kama vile Sodoma na Gomora alivyotoka Lutu, ndo uharibifu kaja, ndivyo atakavyokuwa kipindi cha dhiki kuu. Kabla dhiki kuu haijaja, uharibifu hujaja, lazima kwanza wateule watolewe, watakatifu lazima watolewe. Na Mungu anaposema kwamba, na Biblia inaposema kwamba nitawaletea dhiki kuu watu wangu, wanazungumziwa taifa la Israeli, sio ninyi watu wa mataifa, sio sisi watu wa makabila mengine huku Wahaya, sijui Wachaga, Wasukuma, sijui mataifa mengine. Watu watakaoletewa dhiki ni taifa la Israeli, na watu wa mataifa wengine watakaobaki ambao hawatanyakuliwa ndio watahusika na dhiki kuu. Kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Lakini watu wanachojiuliza ni kwa nini hili jambo la unyakuo halijaandikwa kwenye Biblia? Lipo, lakini lazima usome Biblia uielewe. Lazima uelewe muktadha wa Biblia. Usitake kuona kwamba limeandikwa unyakuo, unyakuo. Biblia ipo, tusome vizuri, tuelewe na tutafakari kwa kina zaidi. Yesu anasema hivi, watu wawili watakuwa kondeni, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hii ndio maana ya kunyakuliwa. Watu wawili watakuwa kisaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Lengo la Biblia kusema kwamba watu wawili wakiwa wanatembea, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa, haimaanishi kwamba popote watakapokuwa wawili lazima mmoja atwaliwe. Kama wote mlikuwa ni watakatifu na mmeokoka, mtatwaliwa wote wawili kwa pamoja. Tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Ufunuo 3:10 inasema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote kwa jaribu wakaao juu ya nchi. Angalia hapo Yesu anaongea na Yohana, anamwambia kwa kuwa umeshika neno la subira yangu, huu ni ujumbe kwa ajili ya kanisa, nami nitakuondoa, nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa. Yaani kabla hiyo saa ya kuharibiwa haijaja, Yesu ameshatoa ahadi ya kwamba nitakutoa katika hiyo saa ya kuharibiwa ambayo iko tayari kuujilia ulimwengu wote. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 mpaka wa 17. Tusome Wathesalonike wa kwanza 4:16 mpaka 17. Biblia inatuambia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17. Biblia inatuambia kwamba kwa maana Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Mstari wa 17, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Lakini anatokea mtu anakuambia hilo swala halipo. Halipo wakati na Biblia inatuambia sisi tuliosalia tutanyakuliwa. Sasa nini maana ya kunyakuliwa kama sio unyakuo? Yaani kunyakuliwa ni kitenzi cha neno unyakuo. Sasa mtu anatokea anakuambia kanisa halitanyakuliwa, watu hatutonyakuliwa. Hatutanyakuliwa kivipi wakati Biblia inatuambia sisi tuliosalia tutanyakuliwa? Na kunyakuliwa huu ni ujio wa Yesu ambao hatufika duniani, ataishia mawinguni. Sisi tuliosalia ambao tutakuwa hai tutanyakuliwa. Wataanza kwanza kufufuliwa waliokufa katika Kristo. Wakishafufuliwa tutanyakuliwa na sisi ambao tutaungana nao mawinguni kumlaki nani? Bwana. Kwa Bwana atakuwa wapi? Mawinguni. Baada ya ziki, Yesu alisema mara baada ya ziki jua litatiwa giza, mwezi utakuwa kama damu, nguvu za mbingu zitatikisika, nyota zitaanguka duniani, ndipo itakapoonekana ishara mwanadamu akija. Hiyo ni kipindi cha pili Yesu ambapo anakuja duniani tena kuanzisha ufalme wake. Sasa watu hawaamini katika unyakuo, lakini sio kosa lao, ni inategemeana na aina ya mafundisho ambao wameyapata na walipojifunzia na nani kawafundisha. Lazima tuisome Biblia tuielewe. Shalom shalom. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.